Kama ulikuwa ni mfuatiliaji wa tamthilia ama series ya Squid Game iliyotoka mwaka 2021, basi jina la Oyeng Su litakuwa ni maarufu sana kwako, si ndio? Eh? Huyu ni moja kati ya waigizaji kwenye series hii na ni mzee mwenye umri wa miaka 79. Sasa Oyeng Su amehukumiwa kwenda jela miezi 9 kwa kosa la unyanyasaji wa kijinsia na mahakama moja kule Korea Kaskazini. Pamoja na hukumu ya miezi 8 jela, Oyeng pia amehukumiwa kifungo cha miaka 2 nje akiwa chini ya uangalizi. Hukumu hii imeambatanishwa na huduma ya elimu atakayopewa kuhusiana na masuala ya ngono na elimu ya kujitambua pia. Oyeng alifunguliwa mashtaka ya unyanyasaji wa kingono na mwigizaji mwenzake ambaye jina lake halikuwekwa wazi baada ya kudai kwamba mwaka 2017 huyu mzee alipokuwa kwenye tour ya kuhusiana na masuala ya filamu alimshika na kumbusu bila idhini yake. Mzee huyu kupitia timu yake mawakili sasa hivi wameshaweka wazi kwamba watakata rufaa ili adhabu yake ipunguzwe. Haya masaibu yanayomkumba yalipelekea Oyeng kuondolewa kwenye msimu wa pili wa Squid Game ambayo inatarajiwa kuachiwa mwaka huu wa 2024. Na sio hayo tu, Wizara ya Masuala ya Utamaduni Korea Kaskazini imetaka matangazo yote yanayohusisha huyu mzee kuweza kuondolewa kwenye TV zote nchini humo. What's your take on this, ladies and gentlemen? Stick around on Anita the 5 star presenter Rama K, na hii ni The Superstar KE.